Nitajie mwanaume ambaye kila ukipita peji yoyote unakuta kalaiki. Usiogope. Mtu mkubwa kabisa, mwingine hata brandi kabisa, ndugu yangu, kila peji, na mbaya zaidi una like peji za wadada. Wanaume wenzio haka hutaki. Nitajieni huyo mtu aone aibu. Huko TikTok unaambiwa kuna jamaa mmoja anakwambia anapataga wadada DM eti anawaambia naweza nikakutumia 200,000 hapo. Hapo watu mnachekesha. Mtu unakuta yupo sokoni sio abeba mizigo huko Kariakoo, anajifanya eti pale kwenye DP kaweka picha ya madini. We vipi babu, we tafuta maisha, hangaika, tafuta hela. Madini unayajua wewe. Mwenye hela anauliza eti naweza nikakuwekea 500,000. Eti anajua mwanamke akiona picha ya madini pale juu atachanganyikiwa. Wewe tumia akili. Naweza nikakutumia 200,000. Yule jamaa anaitwa nani nyewe wanawake kama mnamfahamu? Hebu niambie. We baba wewe, koma kulaiki peji za watu wewe. Wengine sio wanawake ni wanaume, wanatengeneza akaunti wanaweka wadada. We una like tu, una like. Shauri yako. Ukishaona wamekuandikia ati no Facebook account, unajifanya unaamini kwamba huyu ni mwenyewe mpaka na Facebook. Utakuwa kupigwa hela wewe. Like kwa wanaume wenzio. Unakaa video unapita, unaenda kutafuta ya wadada, una like. Nitajieni huyo mjinga kama mnamfahamu.
Okay. Nilikuwa natafuta wakati watu wengi sana walikuwa wananiuliza kuhusu habari yenu wewe ya Shaffie na Steve. Kwa nini we Koi bwana, we ni mkubwa, wewe unawaona hawa, wewe ni kaka yao, unaona wanapigana, wanafanya hivi. Afu umenyamaza. Kimsingi hata mimi nilijua hata nyie wenyewe mtanifuata, mtaniambia bro, kuna moja mbili tatu inaendelea, tunaomba isiwe hivyo, kwa sababu sioni manufaa yoyote ya nyie kuwa na ugomvi. Yaani manufaa kisanaa kwanza, pili kireputation tu yenu kwamba mna ugomvi sasa, yani reputation gani mnaitengeneza kwa watu na nini, alafu nyie ni brand kubwa sana, nyie mmepambania hizi brand kweli kweli kufikia hapa, ni watu ambao mmepambana kweli kweli, sijui mnanisikiliza. Kwa hiyo hakuna manufaa yoyote ya kibiashara nyie kugombana. Mnaweza mkashindana kwa kazi, kama unaona Jomasa wanavyofanya vile na nani, wanaambiana kuhusu kazi zao. Kweli ukiona wana make sense kwenye kudiscuss habari ya kazi, lakini nyie mlikuwa mnagombana
Shaffie ndio alikuwa anavianzisha.
kitu ambacho hakimake nini, hakimake sense. Kwa mimi hapa ninachotaka kuwaambia leo ni heri kupatana kuliko kugombana.
Basi usiko
Kuna advantage kubwa sana ya nyie kupatana, kuna advantage kubwa sana ya nyie kusapotiana kuliko kugombana.
Steve basi ana shida alikuwa nani Shaffie?
Mkibeba hapa sitaki kujua nani ana shida, kwa sababu tukisema tujue nani ana shida, cha kwanza kabisa tukisema tuanze kutafuta nani ana shida, ndio shida itatokea kubwa zaidi,
Shaffie.
Sawa sawa.
kwa sababu kila mtu atavutia upande wake, kila mtu atataka kuonesha jinsi gani yeye hakuwa na shida mpaka mmefikia hatua ya kugombana. Kwa kikubwa hapa mimi ninachokitaka ni nyie kupatana, namba moja. Namba mbili, kuendelea iwe mfano kwa wachekeshaji wengine. Ugomvi hauna manufaa yoyote. Alafu tusitafute kutengeneza mazingira ya kwamba tukiwa na bifu ndo tutaonekana sisi ni brand fulani hivi ambazo zinakinzana. Kazi zenu zikiwa zinakinzana zitakinzana tu huko juu. Lakini habari ya nyie personally kuanza kuingia kwenye masuala ya ugomvi na nini, hai make sense.
Sijui naweza kuingilia hapo kidogo. Mi kwanza iliniuma sana. Hawa watoto wamekuwa bila kiki yoyote. Yaani wamekuwa wakubwa hivi kwa ajili ya kazi, sio kiki. Leo wanaanza kuleta msugao. Yaani mpaka huko mimi mtaani nimepata aibu, watu wananiuliza mama, na wewe huku mtu mzima tufikiri utakuwa mlezi wa Cheka Tu kukemea anayoendelea, lakini unanyamaza. Kwa kweli iliniuma sana, na kama leo kweli kama kakao umewaita kuwapatanisha, mimi naomba nao walegeze mioyo wapatane kwa kweli.
Na Shaffie ndio kuongea naye sana.
Unajua bwana, kwenye jamii tunayoishi, mimi naomba niwakumbushe tu.
Shaffie.
Huyu amtetea kwa sababu Steve rafiki yake.
Heri wapatanishi. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana Mungu.
Sawa sawa.
Heri wapatanishi. Yaani ukiona Ndaro na Nanga wanataka kugombana, usiingie katikati kutengeneza, kuchochea ule ugomvi ukiwa unaamini kwamba sasa hapa ndo kuna kitu kitatokea, kitu kitatokea.
Hamna ugomvi wa kimungu. Hizi vita zote mnazoona, mnaweza nyie shetani akawa anawagombanisha nyie wawili just to kill your dreams. Auwe tu ndoto zenu. Anawatengenezea nyie, mnaona kama ndo brand zenu zinakuwa na nini, kumbe anaua tu ndoto zenu. Kwa cha msingi nyie cha kupambania hasa ni kugombana na kutokuwa the same kila siku. Yaani Shafi gombana kukua, Steve gombana kukua zaidi. Yaani we pambana na we mwenyewe. Angalia kwenye kioo, angalia mimi huyu na vita naye hataki kuwa the same. Jana alikuwa hivi, kesho anatakiwa awe zaidi, kesho awe zaidi, kesho awe zaidi. Nyie mnatakiwa mfike sehemu mfanye special ya pamoja, mfanye comedy skit moja ambayo itaenda duniani. Inaendaje kama mnaanza gombana sasa hivi?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Haiwezi kufika huko. Kwa mimi naona isiwe ni issue ndefu sana.
Kweli
Cha msingi ni hao kupatana.
hapa wapatane, huyu aache msemo wa Steve aendelee nao kama kawaida.
Sasa wewe kama mchonganishi.
Sasa wewe Ndaro, Ndaro ukifanya no Ndaro hiyo ukifanya hivyo unataka mimi hapa sitaki kutoa conclusion ya msemo ni wa nani.
Unaongea kitu gani hapa?
Ninachotaka ni hata wakikubaliana msemo basi ni wa wote, ila wote waache ugomvi.
Sababu tayari ushajua kumkorofi ni nani cha maana.
Yaani
Waugane nusu nusu huo msemo, mambo yaishe.
waache ugomvi, waache kugombana.
Lakini
Nataka ugomvi uendelee.
Huyu ndo
sio ugomvi,
Waache ugomvi.
Yaani wewe ndio utakuonekana wewe ndio uko kali.
lakini hata ushahidi upo mwenye
Ushahidi wa nini?
Sasa tuseme haya,
ushahidi.
Ushahidi wa nini?
tuseme tufanye long story short.
Afu
Tuseme hivi, wamekubaliana kwamba wote wameibiana msemo.
Sema wao.
ni msemo wa kwenu.
Lakini ushahidi upo unaonyesha toka mwezi wa ngapi?
Ushahidi wa nini?
Miezi kama 6 nyuma Steve alikuwa anasema. Yaani ameisha.
Ndaro.
Sio kama ugomvi bado upo. Si tuseme tu ameisha, lakini msemo ukija kung'ata YouTube kweli.
Afu kumbe wewe ndo unaochochea
Ndaro, Ndaro,
Sio kwa chochea mimi.
wenzako.
Ndaro.
Wewe ndo unaochochea.
Hujai kuona?
Yameisha, yani sio kama mimi na
Hatujakataa maisha, ila unarudisha tena kwamba eti msemo ni wa kwao.
Tulia. Hujai kuona vitu vinagawanwa nusu nusu?
Yaani ngoja niwaambie, ngoja sasa niwape elimu ndogo tu ya habari ya msemo.
Ni wa nani wa
Misemo inakuja na kupita. Tumesoma hadi kwenye Kiswahili ni misimu, si ndio?
Lahaja nini misimu hii?
Vitu vinakuja na kupita. Hata ukiking'ang'ania, usipersonalize vitu sana. Hivi vitu amini vinakuja na kupita. Either ni msemo wako au ni wa mwingine. Vyote hivyo vitapita. Je, mbeleni kama wewe ni kweli ni creative na huu msemo ni wa kwako au unaona kama unadhulumiwa haki yako, create mwingine.
Twanga mwingine hapo kati.
Alafu turahisishe. Sababu tuko kwa lengo la kusuluhisha hapa, yani jambo liende vizuri.
Ndio.
Na ni vizuri hata na labda wakaongea na labda Shafi mbele ya Buskoi, ya mama na watu wote hapa. Yaani sio kwamba ni lengo kuchongesha, ni kusuluhisha. Msemo ni wako ni wa Steve. Yaani tulisuluhishe.
Nyamaza, nyamaza,
Semo la nini hapa?
Sasa wewe la nini hilo?
nyamaza.
Asa Ndaro utakuwa unazingua.
Wewe una nini?
Mimi naongea kitu serious ni mazani masiara.
Unatuvuruga.
Unazingua.
Yaani tu aseme ni msemo na nani?
Wote suluhisha, tena msemo wa nani?
Unatuliza utulie na wewe.
Ndaro.
Eti, umeona?
Atakuja unajua
Watu wenyewe wamelaishana nika mioyo, lakini Shafi
huyu anachofanya.
Washakubali. Huyu hapa ndo anamjazaga na huyu maneno huyu.
Huyu anachofanya.
Sawa Koi.
ashakubali, japo Shafi kuna jicho baya baada analo.
Sikiliza.
Angalia vizuri.
Sikiliza, Steve anataka kuongea.
Ilikuwa alipo mama huyu.
Steve anataka kuongea.
Mimi niseme tu nashukuru sana. Na mimi sina shida. Kikubwa tu labda tunaweza tukatafuta tu kitu kingine tu hata cha kufanya. Mimi niseme tu yameisha. Kama wewe umelikalia tu hivyo, mimi sina shida yoyote.
Na wewe shida una shida nayo huyu?
Huyu mwenzako.
Ndaro. Ndio anayechochea shida.
Msemo basi
Wewe hatuitaki maoni yako sasa hivi.
Tufanye tu yameisha ndugu yangu, yameisha.
Mwache, mwache Shafi.
Au kutaka kusuluhisha muda wote.
Shafi ongea.
Yameisha tufanye.
Umeona?
Au
Sasa wewe kamsikilize tena huyu mwenzako.
kutaka kusuluhisha muda wote.
Tunataka kushangilia tuzo yetu.
Hiyo msemo tumieni ni
Sawa.
Msemo.
Mama tuzo.
Wale tunapanda kwenye.
Mama Tuzo.
Tupatane tushangilie tuzo yetu mama tuzo.
Show utaua.
Tunakianeni sasa.
Yameisha. Sio lazima tuseme mwenye msemo.
Hatutaki maoni yako. Hatutaki maoni yako.
Sio tuseme mwenye msemo.
Steve, mbona unaenda kama bado una hasira?
Hatutaki maoni yako.
Poa, sio tafuta vitu vingine Shafi, wewe tafuta vitu vingine, sio lazima huo msemo tu.
Yameisha. Yameisha. Yameisha.
Sasa wewe kamsikilize huyu hapa.
Ndaro ni mpumbavu, eti tafuta kitu kingine.
Steve njoo.
Yameisha.
Lakini ukweli wa Tanzania wanajua Steve.